Karibu tena mtazamaji wa HOTMIX katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatano huwa tunakuwa na mijadala ya kielimu zaidi ambapo unajadili masuala mbalimbali ya elimu. Hii leo tutakuwa tukiangazia elimu ya juu na hapa tukiwazungumzia wanafunzi wa mwaka wa kwanza katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini ambao wameanza masomo yao siku ya jana, japokuwa wengi wao hawajaripoti labda kutokana na sababu za hapa na pale za kusafiri na kadhalika. Tutakuwa tukizungumzia mazingira bora ya kujiunga na elimu ya juu. Mazingira haya bora yanatakiwa yajengwe vipi kwa hawa wanaoanza masomo yao mwaka wa kwanza kabisa? Wametoka vidato vya sita, wametoka kwenye vyuo vya kawaida na wamepata sifa za kuingia chuo kikuu. Mazingira bora ambayo watakiwa kujengewa ni yapi sasa, na ndani ya vyuo vikuu watakuta nini? Na ukizungumza hivyo, hapa nipo na Mwalimu Faraja Christomas ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vile vile ni mdau mkubwa kabisa wa masuala ya elimu, amekuwa akifuatilia masuala ambayo yanahusu elimu. Asante sana Mwalimu Christomas kwa kuja.
Asante sana, nashukuru.
Kimsingi sio utakuwa ni mzoefu sana kukutana na wanafunzi.
Kwa vyovyote vile.
Sisi tulivyokuwa chuo tulikuwa tunaita container jipya. Kwa kuna container limeingia jana.
Ya, ndio. Hapana, limeingia mwaka wa kwanza walikuwa na wiki moja kabla.
Walikuwa na wiki moja kabla.
Na kama sijakosea tarehe 30 ndo alianza kufika kwa ajili ya ile kozi ya wiki moja ya kuwaelekeza kuhusu maisha ya chuo na taratibu za usajili. Jana ilikuwa ni tarehe ya kuanza rasmi masomo.
Hapo kwenye kuelekeza maisha ya chuo mara nyingi kuna kuwaga na nini ya sasa cha muhimu ambacho ni tunawavua form 6 na kadhalika.
Ni kimsingi ni kama tunaingiza rasmi, tunawapa maelekezo ya namna ya kuishi ndani ya chuo, masomo ya chuo yanaendaje, taratibu za chuo zikoje.
Okay.
Unampa picha, ajaribu kuondoa ile taswira ya sekondari aliyokuwa nayo, unamuingiza kwenye maisha mapya. Kwa Kiingereza wanaita initiation.
Sasa.
Unamuingiza rasmi kwenye mfumo mwingine wa maisha ya kitaaluma, maisha ya kielimu.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaelekezwa, mazingira ya chuo, mfumo wa elimu ya chuo kikuu unakuwaje, atapangiwa vyumba vya kuishi na labda na taratibu mbalimbali zinazoongoza maisha yake yote ya chuo ni ndani ya hicho kipindi cha wiki moja.
Na tukizungumza hali halisi pamoja kwa mnawaelekeza wanafunzi, lakini bado kuna changamoto ambazo wanafunzi wanakumbana nazo hususan ambao wameomba mikopo. Hii inawapa shida hata nyinyi wafundishaji.
Ni kweli na ni tena sababu kwetu sisi ni waathirika wakubwa pia, kwa sababu mfumo wa chuo kikuu kwa sasa hivi tunasema ni mfumo wa semesta. Ni tofauti na zamani kidogo ulikuwa ni wa muhula. Sasa mfumo wa semesta ni kwamba unafundisha kwa kipindi maalum ambacho unakuwa umepangiwa. Kwa hiyo ukivurugwa katika mtiririko wako wa kufundisha, ina maana kwanza hutamaliza kile ulichokiandaa kufundisha kwa semesta nzima. Alafu pili, upimaji wa maendeleo ya mwanafunzi utaathirika pia, kwa sababu tayari semesta ni wiki 15. Ndani ya zile 15 kutakuwepo na wiki za mitihani mwishoni, kuna wiki za mazoezi katikati ya semesta, kuna wiki za kuandaa za kujifunza na kadhalika. Kwa zikiisha wiki mbili za mwanzo, mwanafunzi bado anahangaika, hajapata utulivu chuoni. Hii inamwathiri mwalimu na inamwathiri mwanafunzi mwenyewe. Na tumeliona hilo kwamba jana walimu wengi wanavyoingia madarasani kuanza kufundisha, wanakuta madarasa yako wazi, hakuna wanafunzi, na kanuni inasema unakaa dakika 15, ukisubiri ukiona hakuna walimu unaondoka, ukiona wanafunzi utaingia, ni mwajiriwa.
Na mshahara wako uko pale pale. Bwana, ukizungumzia hizo kadhia, hebu twende tukatazame hali halisi wakati HOTMIX jana ilipokutana na wanafunzi hao mwaka wa kwanza ambao walielezea madhila waliokutana nayo mara baada ya kukosa mikopo ingine na sababu kadha wa kadha ambazo ni vikwazo katika mwaka wao wa kwanza wa masomo ya juu.
Ni mwanafunzi nimechaguliwa chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kigamboni, nachukua kozi ya Bachelor of Education. Lakini mpaka saa hizi unavyotuona hapa sisi ni watoto wa maskini, wengine unaona hapa ni yatima, na vigezo vyote tuliambatanisha kabisa, tukaomba mikopo bodi ya mikopo, lakini mpaka saa hizi hatujapata, majina yetu hajatoka. Zimetoka bachi hadi bachi tatu. Lakini kinachotuuma zaidi ni kwamba tunaona kama hatima ya masomo yetu ndio mwisho, kwa sababu tumeenda kufanya registration vyuoni, wamesema tuende na hela ya kuanzia.
Kama chuoni kwangu mimi wanataka si chini ya 700,000 ndio nifanye registration. Lakini ukiangalia hela sina. Na registration inaisha wiki ijayo. Sasa ndio tumekuja hapa kujua hatima yetu. Lakini bodi kama bodi wametuambia watafanyia utaratibu matatizo yetu, watatujibu, lakini wiki inayokuja ambayo ndio wiki ya deadline. Sasa ndio swali tunajiuliza, angao kama serikali wanatuona kabisa kwamba sisi watusaidie ambao tuna uwezo, tufanyiwe stahiki zetu ili vyuo tuweze kusoma, kwa sababu hata ikitokea tumefanyia marekebisho na bodi tukapata mkopo, lakini vyuo vishafika deadline, haina mantiki, kwa sababu hatuna sehemu yoyote ambayo tutakwenda kusomea huo mkopo.
Nitamani kujua kwa nini sikupata mkopo kwa sababu vigezo nimetimiza. Kama mimi ni mtoto wa mkulima, nimetoka kijijini, nimesoma shule zote za kata, nimekuja hapa kwa kuungaunga, kwa kuombaomba kwa ndugu, wamenisaidia. Lakini aliyekuwa ananisaidia sasa hivi ana uwezo. Na mimi nikapata fursa ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu. Nimeomba mkopo, kila kitu nimeweka. Cheti cha kuzaliwa nimeweka, cheti cha form 4 nimeweka, barua ya mdhamini nimeweka, nimeenda mahakamani, nimepigwa kila kitu mihuri, nimekusanya muda ambao uko ndani ya sahihi. Lakini bachi ya kwanza sijapata, bachi ya pili sijapata, bachi ya tatu sijapata. Na kwetu chuoni kwetu IFM mwisho ni wa usajili tarehe 14 mwezi huu. Wanasema kwamba lazima uwe na ada, lazima usajiliwe. Na kiasi ambacho wanataka ni 1,170,000, ambao ni 60%.
Mdogo wangu amechaguliwa Dodoma UDOM, lakini katika upande wa mkopo ndio jina lake hajaliona, ila kwenye upande wa chuo wamemchagua hapo Dodoma. Kwa hiyo mimi nina uchungu sana, kwa nini serikali jamani haiwasapoti watoto?
Na ukizungumza hivyo, unakumbuka Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alisema kwamba mwanafunzi yote ambaye ana vigezo atashangaa sana Mheshimiwa Rais akisikia mwanafunzi amekosa mkopo mwenye vigezo, na amesisitiza hata mapema mapema tu hivi karibuni.
Naam.
Bahati nzuri Mwalimu Faraja Christopher Vevea umekuwa ni mfuatiliaji wa masuala ya kielimu, achilia mbali kukaa darasani.
Ndio. Ndio.
Swala kama hili tunawezaje tukalifanyia analysis lisiishie kwenye maneno, tuliweke kwenye vitendo, tusipate malalamiko kama haya ambayo ni ya kweli kabisa. Wanamaanisha wanafunzi wanachokisema.
Ya, ni kweli wanafunzi wanamaanisha, na kimsingi ukiwa mzazi unayejua uchungu wa kulea na mazingira ambayo Watanzania wengi wanatoka, lazima na wewe uumie na upate uchungu, kwa sababu kwanza unaanza kujiuliza, bodi ya mikopo imetunga sheria mpya ya kurudisha madeni ya wale waliokopa zamani, na sasa hivi imefikia 15% mnufaika wa zamani wa mkopo anakatwa.
Ndio.
Hizi pesa zinaenda wapi? Na tunakatwa watu tuliosomeshwa kuanzia miaka ya 90 mpaka miaka 2010 na nadhani kwa hesabu ya sasa ni miaka miwili tu ndo unapewa huruma kama sijakosea. Kwa hiyo ina maana mpaka aliyesoma hadi aliyemaliza chuo hadi 2015 kurudi nyuma wanakatwa makato. Kwa sasa mbali na hilo, rais pia ameongeza kwamba kuna hela aliziidhinisha kwa ajili ya kuongezea kwenye mkopo.
Mkopo.
Na sasa hivi ukiangalia taarifa za bodi ya mkopo wanasema ni karibia bilioni 427 zinatumika kulipa wanafunzi wote walioko vyuoni kwa sasa. Lakini bado utaona kwamba pesa hizi hazitoshi. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia bachi zote tatu hizi, awamu zote tatu alizozitoa za kugawa mkopo, ukijumlisha wao walisema tutatoa kwa wanafunzi 30,000, lakini ukijumlisha awamu zote tatu inafika wanafunzi 29,578.
Za kugawa mkopo.
Kwa hiyo ina maana ni karibia wanafunzi 400 tu wamebakia. Lakini ukivisikiliza vilio vya hao vijana ni zaidi ya wanafunzi 400 ambao tungesema wanasubiri labda bachi ya 4. Na wanafunzi hao wametoka mbali, wametoka Kigoma, wametoka Geita, wametoka Mwanza, Kagera, pengine hata Rukwa, Katavi. Wamesafiri safari ndefu kuja kusoma masomo yao vyuo vikuu mbalimbali vilivyoko Dar es Salaam. Na kimsingi kama unavyosema Mheshimiwa Samson, ukiangalia kwa makini tunaweza tukadadavua kwa misingi hii. Kwanza tunasema kwamba elimu zamani, kwa baada ya haya mabadiliko na mashinikizo ya mashirika ya kimataifa, tukaambiwa kwamba tushiriki katika kugharimia gharama ya elimu, kwa mzazi achangie na serikali ichangie. Lakini kimsingi elimu ni haki kama zilivyo haki nyingine za binadamu.
Kabisa.
Na ni haki ya msingi kabisa ambayo mtoto wa Kitanzania anatakiwa apewe na serikali ina wajibu wa kumhudumia. Na ndio maana hata rais anaonyesha kwamba na uchungu huo kwamba vijana wengi wa kutoka familia za kimaskini. Na mimi kimsingi kama wanatumia kigezo cha degree cha division kwenye kupanga mikopo, watakuwa wanakosea au tunabagua Watanzania, kwa sababu Mtanzania huyu kijana aliyesema anatokea Kigoma amesoma shule ya kata au aliyesomea Geita shule za kata, mpaka anapofanikiwa kupata division 2 katika mazingira yale, ndio nadhani alistahili kupata mkopo kuliko hata huyu aliyepata division 1 aliyesoma hizi shule kwenye umeme.
Yeah. Kabisa, kabisa. Kwenye umeme.
Amejiminya, amejitesa katika changamoto nyingi sana, ameweza kupata division 2 katika mazingira ya shule za serikali zilizopo sasa hivi. Mimi nidhani hao ndo wapewe kipaumbele zaidi katika mazingira ya kuangalia walikotoka, shule walizosoma, hata alama waliyopata ni kielelezo tosha kabisa cha kwamba huyu mtu ana uwezo.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kimsingi muda mchache ujao vile vile huenda nikapokea simu yako kupitia 0683074636. Usitoke. Moja ya ufafanuzi ambao ulitolewa na Bodi ya Mikopo hapa nchini Tanzania siku ya jana ilikuwa inazungumza vigezo vya kupata mikopo, ambapo Bodi ya Mikopo kupitia kwa mkurugenzi hapa nakala nayo Abdulrazaki Badru, ni kwamba ilikuwa inatoa mikopo kwa wanafunzi ambao lazima uwe yatima, waombaji wao wamefiwa na wazazi wao, hivyo kushindwa kumudu gharama za elimu ya juu mwaka huu. Waombaji hao wanapaswa kuthibitisha uyatima wao kwa kuwasilisha vyeti vya vifo vya wazazi ambavyo vilithibitishwa na wakala wa usajili wa ufilisi na udhamini RITA. Vivyo moja kigezo ni wenye ulemavu, inabidi uthibitishe kwamba wewe ni mlemavu, uduni wa kipato vile vile. Lakini namuona ndugu yangu Jumanne kutoka Babati, Manyara. Karibu sana kwa line ya simu.
Ndugu yangu hapo, mimi namsifu sana mwaziri wangu hapo, kwa sababu amesema wale wa division 2 kweli anajitahidi sana. Hata utakuta wasichana wengine katika shule za kata wanajifundisha, yaani wanakazana sana kujifunza. Wanaweza wakapata B5, wanaweza wakapata C, wanaweza wakapata division 2, 3, lakini sasa unakuta kwamba utaratibu tu wa kupata zile combination anashindwa. Sasa ndugu yangu anapoongea kwamba wale wanapata division 2 wa shule za kata huwa wanajitahidi sana kujifunza. Sasa nilikuwa nataka tu kurudia katika kitabu kimoja cha Mheshimiwa Rais wa kwanza, Mheshimiwa Julius Kambarage Nyerere, alisema hivi, yaani kinaitwa kwamba kile kitabu kinaitwa Nyerere katika Elimu, yaani Nyerere in Education. Sasa alisema hivi kwamba tumefanya makosa kuchagua wale waliofaulu watu watano, tukaacha wale 80 na au 65 tulioacha ambao wameshindwa kufaulu, tukaona kwamba wale ndio bora zaidi kuliko hawa 80 65 waliobaki. Kwa maana hiyo ilikuwa naomba kwamba hao wanafunzi waliokuwa wameacha hebu waangalie kwamba uwezo wao, wapewe mikopo na wao waende wajiunge. Wao ndio watatusaidia sisi kuja kutufundishia wanafunzi wetu ambao wako katika shule za kata hapo baadaye, kwa sababu hao wengine kama kweli wana uwezo wao na wamepewa, wanaweza wakaishia mjini, lakini hao wanaonyesha kabisa wamekosa mikopo, lakini wana ari ya kuja kutusaidia sisi vijijini. Asante sana ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu Jumanne kutokea hapo Babati. Na vile vile nilikuwa nakujuza kwamba wanafunzi ambao hawajaridhika wanatakiwa kukata rufaa ifikapo tarehe 13 mwezi huu, leo tarehe 7. Kwa hiyo tarehe 13 waombaji ambao hawajaridhika watawasilisha rufaa yao kupitia tovuti ya bodi inaitwa www.heslb.go.tz. Sasa kwa mfano ukijaribu kuangalia bodi ilikuja na idadi ikasema kabisa tutatoa kwa 30,000.
Naam. Ndio.
Wameomba watu zaidi ya 60,000.
Ndio.
Sasa haya mambo kielimu, kwa nini kama tunabashiri kitu fulani hii inaweza ikawa imekaa vipi tukiangazia kama kweli tunataka kupiga hatua kielimu?
Ya, na nadhani hata huko nyuma tuliwahi kusema katika kipindi kama hiki kwamba kuna tatizo la uratibu wa shughuli za wanafunzi vyuo vikuu. TCU na bodi ya mikopo na wizara ambayo ndio msimamizi wa hizi taasisi mbili, wizara ilitakiwa kimsingi kuunda chombo cha kuratibu masuala ya wanafunzi wa elimu ya juu ili mipango ifanyike mapema zaidi ya kwamba mwaka huu wa masomo tunategemea wanafunzi wanaomaliza kidato cha sita labda wapo kadhaa. Kwa Kwa mwendeleo tukiangalia historia ya ufaulu huko nyuma.
Kumradhi, nitakuwa nakukatisha kwa sababu namuona Edward Maira kutoka Kahama.
Naam. Naam.
Karibu sana Edward Maira.
Yeah. Halo.
Zungumza.
Nina swali ndugu mwalimu.
Karibu.
Kwa kweli nina swali. Kwa kweli hii hali inatusikitisha kidogo, kwa sababu tumeomba mikopo, lakini hali halisi iliyojitokeza ni kwamba watoto wetu wameenda vyuoni na hawajapata mikopo na vigezo vyote tumetimiza. Alafu hii sera ya serikali ya kusema kwamba watoto waliosoma shule za private wasipate mikopo, kwanza lazima ieleweke kwamba watoto waliosoma private wazazi wao wamejiminya kwa kiwango cha hali ya juu sana kuweza kuwapush watoto wao, na hii sera ya kuwazuia wasipate mikopo hii ni kuwaumiza wazazi. Pengine walipokuwa wanawasomesha walikuwa na kipato, lakini wakati huu kipato hawana, na watoto wanatakiwa wa advance kwenda vyuo vikuu. Sasa hao nao mnawafikiriaje? Vigezo wameshatimiza, lakini wakati huo serikali imeshawabana wasipate mikopo. Mpaka sasa hivi ni bachi ya tatu hawajaweza kupata mikopo, tunasubiri hiyo ya nne, lakini na yenyewe hatutegemei, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba watoto waliosoma shule za serikali ndio wanapewa mikopo, lakini ijulikane kwamba watoto waliosoma shule za private nao wazazi wao wameisaidia serikali katika kiwango cha juu sana, kwa sababu ulikuwa ni wajibu wa serikali pengine wasomesha watoto hawa, lakini wazazi kwa kuwa wanajua umuhimu wa kuisaidia serikali, na wao wamechangia mchango wao katika kupushi huyu mtoto aweze kusoma, na wakati huo atakapomaliza kusoma atafanya kazi katika sekta za serikali na kulisaidia taifa. Kwa kweli hii sera mimi kidogo haijakaa sawa.
Asante sana ndugu yangu Edward. Halikuwa swali, alikuwa ni maoni yake.
Naam.
Sasa ndio kama unavyosema kwamba tulishaanza kuzungumza mambo zamani.
Ya tulizungumza zamani kwamba kimsingi, kama narejea kwamba elimu kimsingi ni haki ya Mtanzania kupata bila kuangalia matabaka kwamba huyu anatoka tabaka lipi au lipi. Sasa ndio hicho nilichokuwa nakisemea mimi kwamba ilitakiwa sasa wizara iwe na chombo cha kuratibu na kufanya mipango iliyo makini ya mwaka unaofuata kuhusiana na swala la udahili, lakini pia kuhusiana na swala la mikopo ya wanafunzi, kwa sababu tunaweza tukajua kwamba safari hii wanafunzi walioingia kidato cha sita wapo kadhaa, tukitegemea walau asilimia 60 au 70 au 80 watafaulu kujiunga na vyuo vikuu. Tuandae uwezo wetu tuuelekeze kwenye kusaidia bodi ya mikopo ili wote wanaostahili pasipo kuangalia matabaka yao wapewe mikopo. Lakini pili ni swala la kujiuliza, tuna bodi ya mikopo ambayo inakusanya mikopo ya wale walionufaika zamani, na bado wakati huo tunaambiwa na rais kwamba kuna pesa anaziagiza kutoka hazina zinaingia kwenye bodi ya mikopo.
Zinatoka.
Sasa unajiuliza uendelevu wa huu mfumo wa bodi ya mikopo unakuwaje? Kwa sababu kama tunakuwa na mipango iliyo makini toka mapema, kusinge kuwepo na mgogoro huu kwamba TCU inaidhinisha wanafunzi 60,000 vyuo vikuu. Wanafunzi hawa bila kuangalia wana uwezo au hawana uwezo wamepokelewa na vyuo vikuu. Wakati huo bodi ya mikopo na yenyewe inakuwa na vigezo vyake vya kuwafadhili wanafunzi, kama anavyosema huyu ndugu yetu wa kutoka Kahama. Ana hoja ya msingi. Mimi leo naweza nikaa na uwezo, nimebahatika kumsomesha mwanangu shule ya private, alafu baada ya muda uwezo huo umetoweka. Kwa bodi ya mikopo kuendelea kung'ang'ania kigezo cha kwamba huyu alisoma shule fulani basi astahili kupata mkopo, nayo inakuwa haina mashiko. Cha msingi bodi ijielekeze kuwasaidia wale wanaoomba ni ambao ni wahitaji, lakini wakati huo itoe elimu kwa wazazi wale ambao wana uwezo wa kuwasomesha watoto wao wasiwaombee mikopo, ili kwa sababu mkopo ule ni deni ambalo atakuja kulilipa, si kwamba ni msaada.
Kabisa.
Kwa kama mzazi anajua kabisa kwamba hili ni deni, hakuna sababu ya kujiingiza kwenye ni deni lenye riba, unakatwa 15%.
Tena lenye riba.
Wakati huo huo kuna faini, kuna makato mengine yanaingizwa ndani hapo. Kwa hiyo ni swala tu la kutoa uelewa kwa wazazi kwamba Huu mkopo ulenge wale ambao kwa kweli ni wahitaji, lakini kwa wazazi wale ambao wanaamini Mwenyezi Mungu amewajalia baraka, wanaweza kamudu kuwasomesha watoto wao, hakuna sababu ya kuchukua nafasi za Watanzania ambao kimsingi wangehitaji mkopo. Hili ni swala tu la kutoa elimu, lakini mipango, mimi nadhani kuna haja ya kuwa na mfumo wa kuratibu taasisi hizi zilizo chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, wakae waone kwamba tuna project, matarajio yetu ya wanafunzi mwakani ni kiasi hiki, na kimsingi tunahitaji kiasi fulani cha fedha zitakazoweza kumudu kuwasomesha watoto wetu vyuo vikuu, pasipo kuangalia ni watoto wanaoenda vyuo vikuu vipi, kwa sababu sasa hivi inaonekana kuna baadhi ya vyuo vikuu watoto wanafunzi wao hawajapata mikopo, mikopo wamepata zaidi wanafunzi wa vyuo vingine.
Sawa sawa. Sawa.
Yeah.
Nakushukuru sana Mwalimu Faraja Chris Thomas kwa kuja.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Tumefikia tamati ya kipindi chetu kwa leo mtazamaji. Mungu atusaidie tukutane tena siku ya kesho. Mimi ni Samson Charles.